Tunatambua una majukumu mengi, lakini majukumu hayo haiachi Kilimanjaro. Kilimanjaro ni sehemu ya mikoa iliyoko Tanzania, na wewe unawakilisha wizara hiyo ya utamaduni na michezo. Sisi tumefurahi umekuja kututembelea. Tuna mengi ya kusema, lakini sasa tutakayoyasema yanayohusiana na wizara ambayo wewe ndiye unaisimamia. Mkoa wa Kilimanjaro, watu wanaweza kafikiri ni mkoa ambao hakuna wachezaji, na ndio maana hatuna viwanja. Historia inaonyesha tulishajipanga tuwajenge uwanja kule Memorial unaitwa King George miaka ya nyuma, lakini ikafikia mahali ukafutika. Tulikuwa na timu hapa ya ushirika ambapo wao wana uwanja kule uwanjani, lakini baadaye ile timu pia ilifutika kwa sababu ilikosa support ya kutosha. Watu wakasema watu wa Kilimanjaro kwa sababu hawapendi mpira ndio maana wakakubali na timu iondoke. Lakini historia inaonyesha tangu zamani TPC ilikuwepo, kulikuwa kuna wachezaji wazuri sana ambao walikuwa wanawakilisha nchi, tukapotea. Lakini sasa tumegundua, na sasa Kilimanjaro ni watu ambao ni wafanyabiashara, tukagundua kumbe hata kwenye michezo ni sehemu ambayo ina fursa ya kutosha, na kwa sasa kwa kupitia wewe tunataka ku tap that opportunity, na ili tuifanikiwe tuishike, ni kuwa na mpango bayana kabisa ni kwa namna gani kwa kupitia wizara yako ule uwanja wa Memorial upate nguvu ya kutosha ya ndani ya mkoa na kwenye wizara yako na nchi kwa ujumla, ule uwanja uweze kukidhi mahitaji ambayo yapo. Tuna Mount Kilimanjaro Marathon ambayo inafanyika ushirika. Nafikiri mara nyingi umekuwa unakuja kwenye mwezi wa 3. Population unaona ni kubwa na ule uwanja unaonekana ni mdogo. Na kwa sababu ukiangalia malengo ya Mount Kilimanjaro Marathon ni pamoja na kutengeneza utalii. Sasa mazingira kwa sababu ni madogo na tunataka kupanua hiyo Mount Kilimanjaro kwa ukubwa wake, inapelekea tuweze kuwa na uwanja ambao hata Barcelona waje wacheze hapa, hata Real Madrid waje wacheze hapa. Hawa watu hapa, hata kama upendi, angalia rangi tu hii, waje wacheze hapa. Lakini wakija kucheza hapa, ile multiply effect ni kubwa, kwa sababu watu ambao wana guest zitajaa, watu wanaouza ndizi watauza, watu wanaouza bia watauza, kwa kipindi ambacho kuna hizo activity. Tunaamini wizara yako ikituunga mkono na ikakusudia kuhakikisha kwamba katika mikoa hii ya Tanzania na Kilimanjaro, kwa kupitia wizara hii tutapeleka hapo fungu hili, maana yake ndoto yetu itatimia. Kimsingi, kama ambavyo ameeleza katibu, tunafanya mengi na tunakusudia kufanya mengi, kujiondoa katika mazingira ya watu wa Kilimanjaro kuonekana kama ni Pemba ndogo. Na kwa kupitia uchaguzi za mwaka jana ni kiashiria cha kutosha kwamba tumekwisha kujitambua na sasa tunaenda kazini, na mwaka wa 2020 ni mwaka ambao kwetu hauna mchezo. Na mchezo huku ndani tukishakuwa na mshikamano wa kutosha, kule nje wachezaji watacheza. Lakini huku ndani tukiwa na mshikamano ambao una mashaka, kule nje kule watasambaratika na kile tunachokusudia kuonekana kitokea hakitatokea. Tumeshazungumza kwenye kamati ya siasa, tumeongea kwenye kamati za siasa za wilaya kueleza msimamo wa mkoa, lakini msimamo wa chama kimkoa na hata kitaifa. Tunaona kazi kubwa zinazofanywa na Dr. John Pombe Magufuli ambaye anaturahisishia kura zetu. Yaani sisi tukienda tunasema tumefanya hichi, tumefanya hichi, tumefanya hichi, tumefanya hichi, na vyote vya ukweli, na tunakusudia kufanya haya. Mnachotakiwa kufanya ni sisi mtupe kura, baadaye tuwaletee haya ambayo yaliyobaki. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa. Ninajua kikao hichi ni sehemu ya wewe kuhakikisha kwamba umeingia kwenye ofisi ya chama ya mkoa, una maelekezo, Na ushauri ambao tunafikiri pia ukituambia sisi tunabadilika unakuwa fursa ili tutende kadiri ambavyo chama chetu kimepanga kufanya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibu sana.
Asante sana.
Sana. Silaha ya ushindi ni kufanya kazi kwa pamoja, na umoja wetu ndio itakuwa silaha yetu ya kushinda. Ninatambua una majukumu mengi, una safari unazozifanya na baadaye utarudi kufanya tena kikao. Mimi nakutakieni safari njema. Haya uliyoyasikia uendelee kuyafikiria, jinsi ambavyo umetuachia tuendelee kufikiri na wewe endelee kufikiri jinsi ambavyo tunaweza tukahakikisha kwamba King George Memorial Stadium inafanya kazi kwa kipindi ambacho kinafuata.